Darasa maalum la Yesu njiani, darasa maalum la Yesu mfufuka njiani. Hilo laweza kuonekana katika sura ya 24 ya kitabu cha Luka 13 na kuendelea. Darasa la kujifunua kwake Yesu kwa viwango vya juu sana. Hakujifunua tu kwa makovu ya mikono yake na miguuni na ubavuni, alijifunua kwa hotuba ya profesa njiani, akiwafundisha wanafunzi wawili njiani. Nasema darasa la Yesu mfufuka njiani. Ni ajabu kwamba Yesu alikuwa akijifunua. Ndiyo, alikuwa anajifunua, lakini sio kwa kila mmoja. Hakujifunua kwa Pilato wala kwa Herode. Hakujifunua kwa Kayafa wala makuhani wala waandishi wala viongozi wengine wote wa kidini wa nyakati zile. Alijifunua kwao waliokuwa na kiu naye. Katika sura hii niliyokwisha kuisema, basi wako watu wawili ambao ndani yao kabisa unaiona mioyo yao ilikuwa inamtumainia Yesu kama anayeweza kufanya mabadiliko ya Israeli na taifa lake Mungu. Hawa watu wawili walitoka Yerusalemu wanarudi kwao kijijini. Kijiji kinaitwa Emau, umbali wa siku mbili kutembea kwa miguu kutoka Yerusalemu. Hao walikuwa wakizungumza njiani wao kwa wao mambo yote yaliyotokea katika jiji la Yerusalemu. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana wao kwa wao, Yesu mwenyewe akawatokea wasimtambue. Mambo yao yalikuwa yamefumbwa wasimtambue. Najiuliza kwa nini yalifumbwa? Sijui, lakini nijualo moja tu ni kwamba yalifumbwa ili uwezekano huo uwepo kwa ajili ya Yesu kuruhusu atoe hotuba mhadhara wake njiani katika darasa la watu wawili, la sivyo kusingekuwa na usikivu wa kutosha. Akawaambia, ni mambo gani haya mnayozungumza hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao anaitwa Kleopa, mwingine hajulikani, lakini hawa wote walimshangaa Yesu kwa swali hilo. Huyu akamuuliza, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Nalipenda swali hili. Yesu anataka tujifunue zaidi ili atusaidie zaidi. Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayetukomboa Israeli. Zaidi ya hayo, tumesikia habari za wanawake kwamba walikwenda kaburini na wakuona mwili wake, na ya kwamba wanatangaza kwamba amefufuka na kadhalika na kadhalika. Yesu ni kama akawatazama, akawafadhaikia, akawahurumia, ni kama anawakemea. Sema, enyi wenye mioyo migumu isiyoamini, msioamini yote yaliyokuwa yamekwisha kusema na manabii. Asema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote na mambo yote yamuhusu yeye mwenyewe. Hii ni habari nzuri. Naposema kaanza Musa, maana akaeleza Torati ya Musa jinsi inavyomfunua Kristo. Akawahitimisha kwa muda huo. Akahamia kitabu kingine, kusanyiko la vitabu vingine vinavyoitwa manabii kutoka Isaya, akafundisha wakati ule njiani. Akahamia vitabu vya maandiko vinaitwa Zaburi na vitabu vingine, akafundisha. Na mimi naamini hakukosa kusema Isaya 53 wala Zaburi ya 22.
Akafundisha, wakahitimishwa. Yesu akasonga mbele, wawili wakamkaribisha kwa kuwa ilikuwa ni usiku. Akakubali, akaingia ndani, akaumega mkate, chakula cha jioni Wajerumani wanaita Abendbrot. Alipoubariki mkate huo akatoweka. Unajiuliza naenda wapi? Bila shaka kwenda kujifunua kwa wengine. Wanafunzi je, waliketi wale chakula? Subutu, waliondoka. Vijana wanasema wakasepa, wakaenda eneo lile lililokuwa limekusanyika wanafunzi. Kaambia, jamani, ametuonekania hata sisi, Yesu amefufuka. Jamani, tuwe na Yesu huyu, Yesu ambaye anatutoa ana kwa ana ujinga wetu. Tuwajinga sisi, hatujui. Atuvushe, atuelimishe, atuhekimishe, atuhitimishe. Na tukisha kuhitimu na mioyo yetu ikimjaa Yesu, tuna nafasi ya kuambia wengine Yesu amefufuka, yu hai. Mtu wa Mungu usilie, mtu wa Mungu usikate tamaa, usivunjike moyo. Yesu yu hai. Yesu ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Tumaini lingalipo, tumaini bado li hai. Yesu huyu anayejifunua katika siku 40 za kujifunua kwake, na kanisa limetenga majira hayo, linamwonyesha Yesu. Si tu kwamba anajifunua kwa vidonda vyake, hajifunui tu kwa namna ambayo haina uhitimishwaji ndani. Tuhitimu darasa la Yesu, tumjae Yesu ndani na tujae Yesu ndani, na tuwaendee wengine, tuwaambie habari za Yesu aliyefufuka. Mimi na wewe tuambatane na Kleopa na yule mwenzake kwenda kuwaambia wengine. Na amani ya Mungu ipitayo akili na fahamu za kibinadamu tuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu mfufuka. Amen.